Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Mtazamaji, ni wakati mwingine adhimu kabisa tunakutana katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo, kipindi ambacho huandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na ninakuletea kipindi hiki, mimi naitwa Salum Pazi. Tafadhali tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kufahamu mambo mengi mazuri tuliyokuandalia. Mtazamaji, leo hii kipindi chetu kinaangazia ziara ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inayoongozwa na Mkurugenzi Mkuu wa LATRA CPA Habibu Suluo hapa mkoani Kigoma, ambapo tuko hapa ili kuweza kukutana na wadau mbalimbali wa usafirishaji, hususan usafiri kwa njia ya barabara, na kuweza kuonana na viongozi wa mkoa huu na kupata nafasi ya kubadilishana masuala mbalimbali ya kiudhibiti na pia kupata maoni ya wadau wa mkoa huu. Ili kuweza kufahamu zaidi nini kilijiri katika ziara hii, niko hapa kukufikishia hatua kwa hatua ziara hii ilivyofanyika. Mwanzoni kabisa mwa ziara hii ya LATRA mkoani Kigoma, CPA Habibu Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA, akiambatana na viongozi mbalimbali katika ziara yake, wamepata nafasi ya kutembelea ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, kufanya naye mkutano na kubadilishana mawili matatu, na zaidi ya hapo wamepata nafasi ya kuweza kupokea maoni ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, ikiwa ni sehemu ya miongozo ambayo iliyotolewa katika kuwezesha kazi za udhibiti ndani ya mkoa huu wa Kigoma. Huyu hapa ni CPA Habibu Suluo, mkurugenzi mkuu LATRA, anatueleza jinsi ziara hii ilivyoanza na jinsi tulivyopata mapokezi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma.
Leo tumepata fursa ya kukutana na wadau wetu wa mkoa huu wa Kigoma, lakini kabla ya kukutana na wadau katika kikao cha leo, tulipata fursa ya kukutana na mkuu wa mkoa wa Kigoma. Alitukaribisha vizuri, tufanya naye mazungumzo ya awali. Kisha tumepata pia fursa ya kutembelea wasafirishaji katika maeneo yao, ofisi zao. Tumeona wanavyofanya kazi, wanavyofuatilia vyombo vya usafiri vile. Tumeona ni jambo zuri wanaendelea nalo, ni jambo la kufurahisha. Kwa kweli wasafirishaji wakubwa wawili wa abiria tuliowatembelea, tumeridhika sana na namna wanavyoendesha shughuli zao. Pia wana workshop zao vizuri, lakini nilichofurahi zaidi, wanasisitiza sana matumizi ya tiketi mtandao. Tangu tulivyotoa lile agizo, wenyewe wamekuwa mbele kabisa kuhakikisha kwamba abiria wote wanakata tiketi kwa njia ya mtandao. Lakini cha kupendeza zaidi nilichofurahia mimi, mezani kwake anaye kompyuta kabisa na skrini yake, anaona mabasi yake yalipo na anakuambia mabasi yangu haya haya yako wapi. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba tunakwenda vizuri, na kwa kweli ukiongea nao hata wanapopata shida ya hii changamoto ya labda mtandao haufanyi kazi kwenye kile kifaa cha kufuatilia mwenendo wa mabasi, wanatupigia simu wao. Kwa hiyo ni wafanyabiashara wachache sana wasafirishaji wa aina hii ambao wanafuatilia magari yao, alafu pia wanampigia mdhibiti kumwambia mbona kifaa hiki hakifanyi kazi. Unaona vitu kama hivyo tumependeza sana.
Mtazamaji, tukiwa hapa mkoani Kigoma baada ya CPA Habibu Suluo na jopo lake zima lililoambatana nalo kufanya matembezi na kuona jinsi miundombinu ya usafirishaji ilivyoimarika, hali ambayo inawezesha kwa kweli kazi ya udhibiti wa huduma hizi za usafiri, alitumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyowezesha maendeleo ya miundombinu ya usafirishaji hapa mkoani Kigoma.
Kwa hiyo mchango wenu kama alivyosema mkurugenzi hapa, usafirishaji wa abiria na mizigo ni jambo ambalo ilikuwa serikali ifanye, lakini mnafanya nyinyi kwa niaba ya serikali. Lazima serikali iwatizame, lazima serikali ithamini mchango wenu katika uchumi wa nchi hii na katika maendeleo ya watu na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kwa dhati kabisa niwashukuru kwa hii nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kukutana na nyinyi. Lakini katika shukrani zingine pia kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, management na wafanyakazi wote, tunatoa salamu na shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mazingira ambayo ametuwekea. Tunapita katika awamu tofauti. Sisi au mimi katika kipindi ambacho ninafanya kazi tangu ameniteua Mheshimiwa Rais, Naona kazi yangu inakuwa rahisi sana kwa mazingira ambayo Mheshimiwa Rais anayaweka, kwa uongozi wake mahiri na kwa viongozi wa wizara. Ameeleza hapa mabadiliko katika wizara yetu. Tunaye waziri wetu sasa hivi wa uchukuzi, ujenzi na uchukuzi imetenganishwa. Mnaweza msiamini, kutenganisha hizi wizara ilikuwa mawazo ya wadau. Na tulifanya kikao na wadau wa usafirishaji Dar es Salaam, tuliwaita wa nchi nzima.
Na mtazamaji, baada ya kuyasikia hayo, sasa mkurugenzi mkuu LATRA anatueleza jinsi mkutano wa wadau ulivyofanyika na mambo gani yaliyojiri ndani ya mkutano huu wa wadau.
Tulipofika muda wa kikao, tumepata wadau wetu wote ambao tuliwahitaji, hasa viongozi wa vyama vya usafirishaji wa hizi daladala vya mjini, mabasi haya ya kwenda mikoani, alafu pia wa pikipiki, bajaji kwa maana hizi za miguu mitatu, lakini pia wa pikipiki za miguu miwili bodaboda, na pia wale wa teksi, maanake huku wenyewe wanaita mchomoko, sababu yeye vinachomoka, vinaona Manyovu, Kasulu, lakini vimeandikishwa kama teksi ambazo zinabaki kwenye kituo kimoja. Sasa kwa sababu ulikuwa ni wito wetu, siku zote wanatuomba tuje tuzungumze nao, na changamoto ya hapa ni mwingiliano mkubwa wa usafiri wa mjini. Bodaboda sio sana, lakini wanaoingilia sana hii michomoko ambayo inabeba abiria mpaka 16. Alafu ukienda tena kwenye bajaji zinaingilia ruti za daladala, zinafanya kazi kama daladala. Pikipiki wao nao wanaingia katika hizi ruti, lakini mara nyingi wanakodishwa sehemu moja wanapeleka watu sehemu nyingine. Kwa hiyo cha kwanza tulifanya elimu. Tulitoa elimu kuonyesha kanuni zinazotuongoza, sheria ambazo zinatuongoza, maanake hizo ndio nyenzo zetu za udhibiti. Tukawapitisha katika zile sheria, kuwapa elimu wajue kabisa huduma hii inadhibitiwa na kanuni ipi, alafu sheria zipi ambazo pia zinatuongoza katika usafiri wa hivi vyombo vya usafiri wa moto. Baada hapo sasa tuliwaonyesha pia zile huduma zetu. Watu wa idara ya mawasiliano kwa umma pamoja na uhusiano walitoa elimu kwenye masuala ya ubora wa utoaji wa huduma, inaitwa customer care, vituo vyetu vya mawasiliano, namba za simu zile za bure za 0800 11 00 9 na 20, na muda wote tunafanya kazi saa 24, na pia kuonyesha katika mtandao wetu wa tovuti namna ambavyo wanaweza kupata taarifa, namna ambavyo wanaweza kuomba leseni kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tulionyesha namna ambavyo tumeboresha hizi huduma zetu kwa njia ya kielektroniki. Baada ya hapo tuliingia kwenye majadiliano ambayo tuliwapa sana nafasi, kwa sababu kikubwa katika utawala bora ni kuwashirikisha wadau wetu. Sasa tunakuwa tunawadhibiti, lakini tunatakia pia tupate mrejesho kutoka kwao, tupate maoni yao kuhusu huduma zetu kwao, lakini pia tupate kama wana changamoto au matatizo katika utoaji wa huduma. Walitoa maoni mengi sana, na kwa sababu tuliweka makundi yote, kwa hiyo walikuwa maswali mengine hawa wanalalamikia hawa, hawa wanatoa majibu. Kwa hiyo ukiangalia mwisho wa siku wote tulirudi katika ile ile wasilisho letu la kanuni zile kwamba tunachotakiwa hapa ni kufuata sheria, na tumetoa maelekezo kila mmoja asimame kwenye huduma kwa mujibu wa sheria ambayo inamuongoza. Tukiweza kuzingatia sheria itakuwa hakuna migogoro, hakuna mwingiliano usio lazima. Tumeona changamoto kubwa ya watoto wa shule kukosa usafiri wa umma kwa sababu eneo kubwa la hapa Kigoma limeingiliwa na bajaji ambazo hazichukui watoto wa shule na nauli zake ni kubwa. Na mfano tu zile teksi pia zinazotoa huduma kwenda Manyovu wanachaji mpaka shilingi 7,000, simu ambayo ni nauli ni shilingi 3,000. Na wao wanakiri ndo nauli hivyo, mwenye haraka aende na haraka zake, lakini wasema lile ni gari la kukodiwa. Sasa ukiweka watu 16 alafu wanakwenda spidi kali, yani mwendo kasi mkubwa, manake usalama unakuwa mdogo. Tukawaeleza sisi tunadhibiti uchumi, maana tuangalie pia uwezo wa Tanzania kwa abiria kumudu, lakini pia tunadhibiti usalama. Sasa haya mambo mawili lazima tuya balance. Tusiangalie tu kupata fedha, lakini tunahatarisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu ambalo yaonekana mwisho tulivyosimamia kwamba tunakwenda kutekeleza sheria, kila mmoja aelewe, ili tusije baadaye tukaanza kupigana adhabu wakati hatujawapa elimu. Tumeona kwamba wameelewa na tumewataka kila mmoja sasa, kwa sababu wengi ni viongozi, warudi kwenye vyama vyao wakatoa hii elimu, na nimelitolea maelekezo Kwa sababu ya hii shida ya wanafunzi kupata usafiri, bajaji haziwachukui kwa sababu pia nauli yake ni juu, wazazi wanapata shida. Nimetoa maelekezo wakae na hawa wadau mkoa huu, wa viongozi wetu hapa mkoani, tuanzishe ruti daladala iruhusiwe kuweka hata na ruti mbili, sababu huo utaratibu unaruhusiwa kwamba aende labda ruti ya kupeleka watoto wa shule, aweza akarudi akaenda ruti ya upande mwingine ambayo atapigwa rangi nyingine ionyesha kwamba ana ruti zaidi ya moja. Kwa hiyo kutegemeana na hali ya mahitaji wakati huo, aweze kuwasaidia watoto wa shule kwenda maeneo fulani, na itawapa pia nafasi ya kuchukua abiria wengine, kwa sababu usafiri huu wa umma bei yake kidogo iko chini.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo, na siku ya leo tunaangazia ziara ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA mkoani Kigoma. Tupata nafasi ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Suluo, ambapo ametueleza mengi kuhusiana na ziara hii. Na hapa tunapata nafasi ya kuzungumza na wasafirishaji, baadhi ya wasafirishaji ambao wako hapa mkoani Kigoma, ambao hawa ni miongoni mwa walengwa wakuu kabisa wa ziara hii.
Namshukuru Mungu kwa kweli, leo nimefurahi sana, nimetembelewa na mkurugenzi mkuu wa LATRA na wanakaa tano pia na viongozi wengine kutoka LATRA makao makuu na pia hapa kwetu mkoani Kigoma wamekuja kutembelea. Nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa hilo. Pia nashukuru Mungu, kuna huu mfumo wa VTS, ving'amuzi hivi. Ving'amuzi ni kitu kizuri sana. Mimi muda wote naangalia, muda mwingi sana naangalia gari zangu zinavyokwenda mwendo. Mwana mwandishi unaweza ukachukua hata pale uone sawa jinsi zinavyo function gari. Hiyo muda mwingi kuangalia zile kucontrol mwendo, kwa sababu mwendo wa dereva anaweza kaenda spidi kubwa tu, sawa, matokeo yake ni ajali, utapoteza raia, nguvu kazi na mali pia, unaona. Lakini ukifuatilia ile inakwenda vizuri sana. Kuhusu tiketi mtandao ni nzuri. Lengo kuu, mantiki kuu ya kutengeneza huo mfumo serikali ni kwamba ni kumpunguzia mwananchi ile gharama, atoke aende stendi. Mfano anatoka hapa, atoke Ujiji aende stendi kufata tiketi alafu arudi, au atoke Manyovu kuja kukata tiketi alafu arudi tena. Lakini tiketi mtandao, lengo kuu ni kwamba abiria mwenyewe, mwananchi mwenyewe akate mwenyewe kwenye system, kwenye simu mikononi, anakata tiketi yake, anachagua siti yake, analipa hela, sawa, ambayo inaingia moja kwa moja kwenye mfumo, inaingia kwa mmiliki, kodi ya serikali inachukuliwa. Lakini yeye abiria anachagua tiketi anayoitaka yeye, siti anayoitaka, na anakuwa amepunguziwa ule adha ya kwenda kufata kukata tiketi na kurudi. Kwa hiyo kuna vitu vingi anakuwa ameepuka navyo.
Leo tumepokea mkurugenzi mkuu wa LATRA Bwana Habibu Suluo. Tumefarijika kwa kweli, tumepokea ugeni mkubwa akiwa na kabineti yake, wamekuja kututembelea katika ofisi zetu, kuangalia na changamoto zetu na kila kitu, tumeongea kirefu zaidi. Hakika ni faraja kubwa sana kutembelewa na kiongozi mkubwa, na hasa kuja mpaka kwenye ofisi zetu kuangalia na utendaji wetu wa kazi. Mara ya kwanza muda mrefu ilikuwa akija tunakwenda kukutana katika vikao, lakini hii kufuatwa mpaka kwenye ofisi zetu sisi na ukaguzi kama huu haijawahi kutokea. Hii imekuwa ni mara ya kwanza na tumefarijika sana kwa kweli. Tunajitahidi kuhakikisha abiria zetu wanakuwa katika usalama zaidi kutokana na basi tunazotumia. Tuna basi ambazo ni tunajitahidi kuziangalia, tuna basi mpya katika swala la service na kila kitu, kwa sababu gari inakwenda kilomita zaidi ya 1200. Si rahisi gari ya kawaida mbovu mbovu ukaipeleka. Tunahakikisha abiria wetu wawe katika mabasi comfortable. Pia gari zetu zote zina VTS, tunazimonitor wenyewe katika ofisi yetu Kigoma, tunaziona, tuna madreva tunawafahamisha, tumezifungia kamera gari zenyewe pia zina kamera ndani na nje. Tunazimonitor wenyewe kuangalia abiria wamekaaje, uendeshaji wa madreva umekaa vipi, kama kuna tatizo tunawafahamisha. Abiria wetu popote alipo ana uwezo wa kukata tiketi mtandao, anaingia online kwenye www.saratoga.com anakata tiketi. Lakini pia popote wale wateja wetu ambao wanatufahamu, walishatuzoea, wanatupigia simu Sisi aidha maajenti wetu wanakatiwa tiketi popote pale walipo na hakuna shida kabisa. Tunakata tiketi mtandao, anapokea nini message yake, asubuhi anaonyesha kwenye basi na wala habugudhiwi na yeyote. Faida ya mfumo, kwanza abiria anapata uhakika kwa mwenye kufahamu, kwa sababu wako abiria tofauti. Kuna abiria bila kwenda stendi kukata tiketi haamini, na hii tunaipata bado changamoto. Kuna mtu ukimwambia, wakati mwingine unamkatia tiketi hata pesa hakutumii kwa muda mpaka ipate ndio anakutumia. Lakini faida yake ni hiyo kwamba hata watu wa vijijini sasa hivi wanaenda wanaelewa, wanapiga simu labda kwa maajenti wetu wale, tunawakatia tiketi wakiwa vijijini na wanazipata. Japo ni kitu ni bado ni kigeni, hakijazoeleka sana, lakini tunaamini hapo mbeleni kitakwenda na kitaikaa vizuri.
Tulikuwa tuna mapendekezo kwa sababu watu wanawekeza kwenye kununua gari ili wafanye biashara ya taksi, lakini mfumo unakuwa uko vice versa na wao. Mtu anaenda kwanza TRA, anakadiriwa mapato, analipa bima, lakini akifika kwenye kitengo cha LATRA anaambiwa kituo kimejaa, kwa hiyo hawezi kupewa LATRA, na mtu tayari ameshanunua hii bidhaa, na anavyoanza kufanya kazi anakuja anazuiliwa, anapigwa na faini kwa sababu amekiuka, hana leseni. Lakini tungeomba kwamba basi tuanze kwanza kwenye LATRA ili mtu wa LATRA atuambie kituo kipi kina nafasi, ili huyu mtu aweze kwenda kulipia mapato na afanye na vitu vingine aweze kuruhusiwa kufanya biashara.
Mapokeo ya huu mkutano kwa mimi binafsi yameenda vizuri. Nimejua nilivyokuwa sivijui na ninavyovijua. Kwa hiyo mimi nimeridhika na huu mkutano. Nimepata elimu ya kutosha kwa huu mkutano. Kama alivyojadiliwa, yakifuata itakuwa vyema. Sababu viongozi waliokuwa mbele yetu wametupa mwelekezo na mwenye kuelewa ameelewa. Wenyewe wanasema wako hapa kwa niaba ya kusimamia nini? Sheria, sio matakwa ya mtu. Na sisi tunaomba waendelee kusimamia sheria ili sheria iongoke.
Changamoto tulizonazo mkoa wa Kigoma kwa maana ya manispaa na wilaya zake zote Kigoma ni mwingiliano wa biashara. Kwa mfano, daladala zimevamiwa na bajaji. Bajaji zinafanya kazi kinyume na leseni yake. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ni michomoko, kwa maana ya taxi, call box. Nazo zinafanya kazi ya mabasi ambayo ni kinyume cha sheria, kanuni na utaratibu wa nchi. Kwa hiyo hizo changamoto mbili tumezipigia kelele muda mrefu. Lakini kwa kikao cha leo tumekutana na mkurugenzi mkuu wa LATRA, ameonyesha njia kwamba lazima kila chombo kifanye kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na utaratibu uliowekwa. Kwani sheria, kanuni na utaratibu ndio ustawi wa jamii. Bila kanuni na utaratibu kila mtu atafanya vurugu. Kwa maana hiyo tumekaa leo, tumepata faraja kubwa, tumepata elimu kubwa kutoka kwa viongozi wetu wa kitaifa wa usafirishaji kwa maana ya LATRA. Mkurugenzi mkuu ameonyesha njia kwamba ni lazima kila chombo kifuate sheria.
Hapa Kigoma mjini mimi nina muda mrefu kidogo hapa. Mwanzoni tulikuwa tukisafiri kwenda Ujiji, kwenda Mwandiga, Gungu, Bangwe tukitumia daladala. Lakini baadaye tukaona daladala zinatoweka, zinaingia bajaji. Sasa bajaji udhibiti wake, kwanza bajaji nauli zao ni kubwa ukilinganisha na daladala. Lakini kilichoitoa daladala ni kwamba zilipoingia bajaji, daladala ni kama zilifutika, kwa maana kwamba watu wakaitikia zile bajaji, lakini nauli za bajaji ni kubwa. Kwa mfano kutoka hapa Kigoma mjini kwenda Ujiji ni shilingi 1000, lakini daladala ni shilingi 300. Leo nimefurahishwa sana kwa hii taasisi yetu ya LATRA kumuona mkurugenzi mkuu, yani nikiwa na maana Director General, na mkurugenzi wa udhibiti wa usafirishaji wa ardhini, Senior Assistant Commissioner of Police Kahatano. Hiyo imenipa faraja kubwa sana. Kwanza mjadala kama huu ukifikiwa na watu wenye renki ya directorate, directors, ni kitu cha kufurahia, kwa sababu wakiyajua mambo kutoka huku chini huku kwenda kule katika headquarters inasaidia hata katika maamuzi. Kwa hiyo kitendo cha ndo mara yangu ya kwanza mimi kumuona Director General wa LATRA na Director wa udhibiti na wa nchi kavu, ni mara yangu ya kwanza. Lakini kufika kwao leo, jinsi walivyotuelimisha, walivyopokea kikao, wametumia hekima kubwa sana ambayo hata ukisikiliza inaleta faraja. Na nadhani hata hizi pande zilizokuwa zikikinzana hapa, kila mtu anakuwa katika upande wake kwa faida yake ya biashara yake.
Nadhani watu wote hapa wameondoka wameelewa. Mtu tutafanya kwa sababu ya kiburi cha ubinadamu, lakini ujumbe umefika na watu wameelewa nini maana ya hii kazi hii, maana yake mipaka yake ni hii, ukomo wake ni huu. Mimi nashukuru sana mmefika hapa, na mwe mnaendelea kuja kutuwekaweka sawa kusudi tuzidi kuelewa na yale ambayo hatuyaelewi.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, ishara iliyokwenda nayo ni ya mafanikio, hasa hususa kwa mkurugenzi aliyoyatoa. Kwanza sheria zimeachwa wazi, hazikufichwa. Kila chombo kimepewa nafasi yake ya kuhudumia. We ni taksi, nenda kakae stendi ungoje ukodiwe. We ni bajaji, kakae mahala fulani ungoje ukodiwe. We ni bodaboda, kakae mahala fulani, uchukue mtu fulani umpeleke. Haisi acha ioperate. Kwa hiyo kwanza nashukuru sana. Mimi ni mmoja muhanga wa haisi. Niliamua kusimamisha baada ya bajaji hizi, tukaona hakuna utaratibu wote. Hivyo nikaona la, ni hasara kubwa watu wanapata hapa. Kwa sababu gari inatoka saa 11:30 alfajiri inarudi saa 4 usiku, shilingi 18,000. Petroli shilingi 70,000. Dereva akachukua shilingi 20,000. Wewe mwenye gari shilingi 18,000. Faida iko wapi kama sio kusimamisha? Kesho kutwa unadaiwa matairi, unadaiwa bima, unadaiwa sumatra, unadaiwa manispaa, unadaiwa na vitu vingine vidogo vidogo. Watoto wanataka kwenda shule, utampeleka na nini? 18,000 unaigawa aje wewe? Kwa hiyo mimi nitakuwa kazi yangu ni kuweka hela ya gari tu, mimi siwezi kula. Basi niliamua takriban leo ni miaka kama 5 au 6 nimeziweka tu ndani.
Mtazamaji, kama ilivyo ada, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA hufanya kazi bega kwa bega na wenzetu wa Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani. Hapa mkoani Kigoma, SP Timothy Chikoti ni mkuu wa usalama barabarani, na kwa upande wake alikuwa na mambo yafuatayo ya kueleza.
Hali ya udhibiti tunaendelea kwa kufanya doria mbalimbali na kufanya doria mbalimbali kukagua makosa ili kuweza kudhibiti hali hiyo. Mwitikio sio mkubwa sana. Unajua watu wanaendelea kufanya makosa, lakini tunawaadhibu kulingana na makosa tunayokutana nayo, hasa ya upakiaji wa abiria. Unajua kulingana na mazingira ya mkoa wa Kigoma, kwa hiyo ni vyombo vingi sana ni hizi mchomoko, hizi gari ndogo ndio zinabeba abiria, kwa hiyo hao ndio waliotupa shida kwa ujumla. Lakini tunapowakamata na makosa tunawaadhibu kulingana na sheria inavyotuelekeza. Hii imesaidia kwa sababu wamepata elimu, kwa wanajua makosa wanayoyafanya na adhabu wanazopewa wanajua kwamba ni sahihi na ni kwa mujibu wa sheria. Kwa naamini watabadilika kwa sababu wamepata elimu. Kuna dhana kwamba wakiandikiwa wanaona kama wanaonewa, wanapopigwa faini wanaona kama wanaonewa, lakini wamepata elimu. Kwa hiyo anapofanya kosa anajua moja kwa moja kwamba amefanya kosa na anastahili kupata adhabu. Wito wangu kwa wasafirishaji wafuate sheria, wafuate sheria zote za usalama barabarani, sheria za LATRA ili kuepuka faini ambazo zinaweza zikawaathiri kiuchumi pia.
Mtazamaji, kutoka hapa ukingoni kabisa mwa nchi ya Tanzania kuelekea mpaka wa Tanzania na Burundi, naongelea hapa katika tarafa ya Manyovu, wilaya ya Buhigwe, mkoa wa Kigoma. Kipindi cha Usafiri na Maendeleo ndio kinafika ukingoni namna hiyo. Ulikuwa nasi Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini katika ziara hii ya mkoani Kigoma, na tumepata kumsikiliza mkurugenzi mkuu LATRA CPA Habibu Suluo akiongea maelezo mazuri kabisa kuhusiana na ziara yake kuwafikia wadau wa mkoani Kigoma, na pia tumepata kuwasikiliza wadau tofauti tofauti kwa nafasi zao na wametoa maoni yao kuhusiana na ziara hii. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaaji wa kipindi hiki, akiwemo Deusdedit Masemba mpiga picha wetu na wahariri Mambwana Binti Jumbe na Saidi Bakari, ulikuwa nami Salum Pazi kutoka LATRA, na ninakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata hadi juma lijalo, siku na saa kama ya leo, na kuaga kwa heri.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA.